Fulani amezigonga zile glass kabatini.
Priva, kuna chochote Simba inapungukiwa kwenye hili?
Itamkosa Haji Manara, lakini naamini watapata afisa habari mwingine. Ni ngumu kutabiri kwamba hawatapata afisa habari mzuri kama ambavyo walikuwa Haji. Haji ameongeza value kubwa sana kwa upande wa klabu ya Simba. Ameongeza thamani kubwa sana Priska. Yaani naamini kuna watu walikuwa ni mashabiki wa Simba, lakini hapo hapo walikuwa ni mashabiki wa Haji Manara. Kwa hiyo kuna value kubwa sana ameiongeza.
Sahihi.
Kwa hiyo ni taski kubwa sana ambayo Simba wanapaswa kufanya assessment nzuri kupata afisa habari mwingine ambaye anaweza akaja akaleta ile vibe. Lakini wakati fulani naweza nikasema pesa inaweza ikaenda ka replacement sehemu ambayo Haji alikuwa akifanya kazi. Investment ambayo itafanyika na Mo Dewji kwenye ubora wa kikosi chao unaweza ukaifanya ikawa bora hata kuliko ambavyo tunaiona. Al Ahly simjui Haji Manara wa Al Ahly, simjui Haji Manara wa Kaizer Chiefs, simjui Haji Manara wa Mamelodi. Ingawa Simba ilitengeneza kaladha kake kakuwa na mtu ambaye alikuwa analeta vibe lake, ila investment ndani ya uwanja inaweza ikaleta timu ikawa timu bora, tukamsahau Haji. Kwa hiyo naamini kwa sababu Simba ni timu kubwa, ilikuwepo kabla ya Haji, itatafuta mtu atakaa pale, inawezekana ni huyu Kamwaga, anaweza akaongeza value kubwa. Lakini kwa kuibia swali la Farhani kwamba kama Yanga itapata athari, nadhani wanapaswa kuwa makini sana baada ya ujio wa Haji Manara, na naamini kama imekuwa ni baraka kwa viongozi wote na management yote ya klabu ya Yanga, no problem. Kama wote kwa pamoja wamekaa wakaunga mkono, tunampokea Haji.
Wamekubaliana
Why? Kwa sababu kabla ya Haji leo kuwa rafiki yao, Haji alikuwa adui namba moja kwa Yanga kwa sababu alikuwa Simba. Lakini sasa hivi kwa sababu tayari Haji alishaanza kuwa adui wa Simba, wanasema adui wa adui yako ni rafiki yako. Kwa hiyo wametumia principle ya kwamba tayari kuna mgongano. Kumbuka baba yake Haji aliwahi kusema, nafurahi kuona Haji akiwa anagombana na viongozi wake wa Simba kwa sababu mimi binafsi siipendi Simba. Kwa hiyo kwa sababu Haji amechukuliwa kutokana na kwamba alikuwa na uadui mkubwa na viongozi wake, kwa hiyo wameamua kumfanya
awe rafiki yao.
awe rafiki yao. Kwa hiyo ameamua kuungana nao kwa lengo la kwamba anataka kuendelea kupambana na Simba.
Tunaweza tusimalize. Njenge kidogo na wewe.
Mimi nilikuwa na tofauti kidogo na Priva kwenye kesi ile ya Simba, kama kuna kitu itakuwa labda inakikosa, kwa sababu ambacho najaribu kufikiri ni kwamba Haji anakwenda Yanga sio kwamba Simba wamemchomoa Haji, Yanga wamemchomoa Haji Simba kumpeleka Yanga. Ni kwamba Yanga wamemchukua Haji akiwa tayari kashaachana na Simba.
Akiwa free agent.
Ni free agent.
Maana yake tayari kwa hiyo klabu ya Simba maana yake tayari ilishakuwa imejiandaa na mipango yake na maisha
Msajili huru yani.
Bila
bila ya uwepo wa Haji Manara. Kwa hiyo hiki ni kitu cha kwanza ambacho kinanifanya niamini kwamba sioni kama Simba wanaweza wakawa wana chochote cha kupoteza kwenye hili. Lakini kitu kingine ni namna yenyewe ya uondokaji wa Haji katika klabu ya Simba. Inawezekana kupitia hii move ya Haji kwenda Yanga ikawafanya tu Simba wa prove baadhi ya mambo ambayo walikuwa wanayahisi pengine, ama shutuma ambazo nafikiri hata kupitia clip zake yeye mwenyewe Haji zilionyesha kwamba kuna shutuma za yeye alikuwa anaonekana kama anahusishwa na kuihujumu hivi klabu ya Simba.
zilitolewa.
Kwa hiyo nafikiri pia kupitia hii move inawezekana wao wakaamua tu kupigia mstari kwamba kumbe inawezekana yale tuliyokuwa tunayasikia yakizungumzwa yanaweza akawa yana ukweli kwa namna fulani.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama wataamua kusimama kwa mlengo huo Simba, kuanzia mashabiki, wanachama na viongozi, basi wao watakuwa manake wako katika mazingira ambayo wala hawana walichopoteza. Kesi ya nafasi ya afisa habari nafikiri walishampata mtu, na mwisho wa siku ili kufikia, unajua lengo linaweza likawa ni moja, lakini namna ya kulifikia lile lengo kila mmoja akafanya kwa mtindo wake.
Ana namna yake ya kufika.
Kwa hiyo inawezekana Kamwaga kwa mtindo wake tofauti akafikia lile lile lengo ambalo pengine Haji alikuwa anaonekana analifikia.
Na Priska, labda niseme kitu kimoja kwenye hili swali kwa sababu sikupata nafasi ya kujibia.
Njenge, asante. Kidogo sana Farhani. Sawa, kidogo. Sawa.
Unajua unaposema haja watamiss Simba, binafsi sioni, kwa sababu kuna kitu kinaitwa digital revolution na hizi platform, namna ambavyo ya kuziendesha. Kuna namna ambavyo vilabu vikubwa wanatumia the formal way, kwamba unaandaa press release, press conference chache sana ambayo anakuja kuzungumza CEO. Kwa hiyo Simba wanaweza kaja na methodology mpya kabisa ya kiuongozi, methodology ya kwamba Una press release, una press conference chache ambazo watu wanapata taarifa muhimu za klabu ambazo zinaweza zikapatikana kwenye app, kwenye page ya club, kwenye website ya club na sehemu zingine zozote zile. Niliwahi kusema kitu kimoja kwamba kwenye hii hali ya informal way ya kuzungumza kama staili ambayo Haji alikuwa anaitumia, niliwahi kusema kwenye Instagram yangu Njenge kwamba ipo siku itakuja kuleta shida, na haikuchukua hata miezi 3 ikaja kuleta shida. Informal way inaenda tofauti na 48 laws of power. Kanuni 48 za mamlaka inakataa sana kiongozi ama inakataa sana mtumishi ndani ya taasisi kuwa mzungumzaji kuliko taasisi yenyewe. Na ndio maana duniani kote mzungumzaji mkubwa wa taasisi ni rais ama ni CEO, kwa sababu ya kuitii mamlaka, sheria 48 za mamlaka duniani, ambapo ya kwanza inazungumza, ya pili inazungumza mpaka 48. Kwa hiyo kupitia ila Haji, Simba wanaenda katika eneo jipya la kimapinduzi ya kuiendesha idara yao ya habari, na sehemu ambazo zote CEO walienda kujifunza ni sehemu ambazo wanaishi katika system nzuri zaidi ya habari duniani.
Tunaweza tusimalize kwenye hili ambalo pengine tunayo nafasi kesho asubuhi kuweza kulizungumzia pia. Nilikuwa
Lakini athari kwa Yanga ni kubwa. Athari ya kwanza ni sababu za kihistoria. Haji ni mwanachama wa Simba kama sikosei, ni mwanachama wa Simba, alikuwa msemaji wa klabu ya Simba, amezungumza mengi sana kuhusu klabu ya Simba, lakini pia kauli zake ambazo aliwahi kuzizungumza kwa dhidi ya klabu ya Young Africans ni sehemu ambayo kuna muda trust itakuwa imepotea. Yani ina trust kwamba imani ya mashabiki wa Yanga, lakini pia maamuzi baadhi unaweza kawa usishirikishwe hata kama ni sehemu ya panel ya Young Africans. Kwa hiyo hii athari ni kwamba kwa klabu ya Yanga kwamba una mtu ndani ya taasisi yako, lakini umwamini kwa 100% kwamba da, huyu alikuwa sehemu fulani, alikuwa afanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi kumshirikisha kwa 100%, which ambacho ni kama mnaenda wakati mguu mmoja unachechemea, kwa sababu hauwezi kumtrust kwa 100%. Na isitoshe ameondoka kwenye klabu ambayo wao walikuwa wametoa shutuma pia dhidi yake kwamba kuna vitu ambavyo havikuwa sawa kati yao na wao. Kwa hiyo kwa namna ambavyo ameondoka alipokuwepo na sehemu ambayo ameenda, maana yake ni kwamba kuna wakati si makosa ya sasa, ila historia zetu zinatuhukumu. Yaani kuna kitu ambacho unaweza ukakifanya miaka 10, miaka 8, Haji amefanya tu mwezi uliopita, ile inazidi kukuhukumu, yani inabaki kuwa sehemu ambayo watu kujiuliza. Kwa hiyo athari inakuwa ni kwa Haji mwenyewe, athari pia kwa klabu ya Yanga katika sehemu ya management, kwa sababu Haji lazima awe ni sehemu ya baadhi ya maamuzi kwenye klabu ya Yanga, baadhi ya vitu nyeti kwenye klabu ya Yanga, lakini you can't trust him kwa 100%. Kwa hiyo nafikiri katika issue ya hierarchy kuna muda Young Africans watakuwa wanapata kigugumizi, na hata kama itatokea shida, maana yake ni kwamba watampoint kwamba Haji.